Tulipata mwaliko maalum kama shule ambayo inahusika sana na maendeleo ya vipaji barani Afrika, na tumealikwa kwenda kushiriki tamasha kubwa sana la kimataifa ambalo limekusanya nchi zaidi ya 60 na vikundi zaidi ya 2000. Na sisi tumekwenda kuwakilisha nchi na tumeshiriki, watoto wetu wamefanya vizuri sana. Na katika bara la Afrika tulikuwa nchi mbili, kulikuwa Misri na Tanzania pekee, na watu wa rangi hii, rangi adimu, tulikuwa ni sisi tu Tanzania ndio tulikuwa doa katikati ya wale watu wote. Na kusema kweli watoto wamefanya vizuri vizuri, wamewakilisha nchi katika kiwango ambacho ni kikubwa zaidi ya kusema cha kimataifa. Kwa sababu katika vikundi vyote 10 bora vile ambavyo waliviteua ili vishiriki kwenye sherehe maalum ya viongozi mbalimbali wa China, na sisi tulikuwemo. Lakini kwenye kufunga kabisa, kufunga tamasha, na sisi tena tukawemo katika vikundi vya juu vitano. Kwa unaweza ukaona ni kwa namna gani Fountain Gate inajaribu kuwapa watoto nafasi wale wenye vipaji mbalimbali. Maana wengine wanafikiri Fountain Gate ni football pekee yake, hapana, ni michezo mbalimbali. Sasa wameshuhudia sasa hata kwenye sanaa za jukwani bado tupo. Tumefanya vizuri. Tunashukuru sana wazazi kwa ushirikiano wao mkubwa, serikali pamoja na ubalozi wetu ulioko China. Kwa tunashukuru sana katika yote, tumefanya vizuri na tumerejea nyumbani. Lakini tumerejea nyumbani tukiwa na tuzo la ushiriki wa tamasha hili la kimataifa. Na hili ni tuzo la pili 2018 tena tuliteuliwa kutoka Afrika tuwakilishe tena Afrika. Kama wamerudia mara ya pili, maana mara ya kwanza tulifanya vizuri. Na tayari tumeshaingia makubaliano na wao. Kati ya shule tatu za China tutakuwa tunafanya action program za kuendeleza vipaji vya watoto kwa njia hii ya sanaa. Kwa watoto wametuwakilisha vizuri na hatimaye wametuletea makubaliano na kituo maalum kikubwa sana cha sanaa China ambacho ni makubaliano ya muda wa miaka 3. Kwa nawashukuru sana.
Sanaa gani hasa ambayo ilikuwa ikitumika kule, ambayo yani tumeitumia kuonyesha utamaduni wetu na vitu vingine?
Tumecheza ngoma ya asili ya kwanza ya Dodoma, lakini tukacheza tena ngoma ya Masai, lakini tukacheza tena wanasema creative na ngoma ya ubunifu. Na ile ngoma ya ubunifu imejaa makabila karibia 7 ndani yake. Na hiyo ndiyo ngoma ambayo ilichaguliwa iwe inatumbuiza siku ya kufunga tamasha. Kwa tumeenda kiutamaduni zaidi kuiwakilisha nchi kiutamaduni.
Wazazi, hebu zungumza nao kuhusiana na wao kuwapa sasa fursa watoto kuonyesha vile walivyonavyo vipaji na hasa katika maeneo haya ya utamaduni pia.
Wazazi wa Fountain Gate Schools, mimi sina wasiwasi nao kuhusu kuhamasisha au kuambia nini kuhusu vipaji. Wanaelewa, na ndio maana watoto wao wamewaleta kwenye shule ili wapate elimu na ambayo tunasema ni taaluma halisi, halafu wapate hekima, halafu na vipaji vyao viweze kuendelezwa. Labda nizungumze na wazazi wale ambao wako nje ya Fountain Gate kwamba kuna treasures ambao wanazikosa ziko ndani ya hizi shule. Walete watoto wao waweze kunufaika na maarifa, hekima na vipaji. Ndio vitu ambavyo Fountain Gate wanavibeba. Wazazi wetu wa Fountain Gate wameshirikiana na sisi, wametuwezesha kwenda na kurudi. Fountain Gate shule wakashirikiana na wenyeji, wakatuwezesha malazi ya kwenye tamasha na chakula, na baadaye tukaondoka tukaja sasa Beijing kwa ajili ya watoto kujionea, kujifunza pia kununua vitu wenyewe, kulipa wao wenyewe, kudai risiti wao wenyewe, kudai change wao wenyewe. Kwa watoto wamejifunza vingi. Na airport, wakati airport zote hakuna mwalimu yeyote alikuwa anatuongoza sisi. Tulikuwa tunaambia watoto wenyewe wasome alama, wasome, watupeleke kwenye geti. Tunatokea wapi, tunakwenda wapi. Tumeongozwa na watoto kwenda na kurudi. Kwa hiyo ni sifa kubwa sana kwa wazazi pamoja na shule kwamba ule mpango wa hekima unafanya kazi kwa sasa hivi. Watoto waelewa. Hatujaenda kwenye geti kwa kuongozwa na mwalimu, wametuongoza wao wenyewe. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa na tumefaulu sana katika hii safari. Hatujafeli popote.
Kwa majina naitwa Joan Janet Mlai, ni mwanafunzi wa Fountain Gate Secondary School kidato cha tatu. Nilienda kule kama msimamizi na mwongozi wa kundi hili la Fountain Gate Schools. Nimeenda kule kwenye tamasha ile, ni mara kwanza kwenda China, lakini nijitahidi sana kufanya vizuri na kuendana na kundi linavyoenda. Kwa hiyo kulinganisha na hiyo, nilibidi nikaze nguvu zangu za kuwa mkubwa kwenye hili kundi, kuwaongoza wadogo zangu kwenda na kuenea kwenye mwendo mzuri. Tangia tumeenda China mpaka tumerudi, tumeweza kurudi salama bila shida au matatizo makubwa yaliyotukuta njiani. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuongoza Kuanzia tumeenda na tunarudi hapa. Tumeenda China, tumepata experience nyingi. Ya kwanza tumeweza ku control ourselves bila mwongozi wa mtu mkubwa, bali sisi kama watoto tumeweza kumudu hela au kuweza ku sustain hela kwenye kununua vitu tofauti tofauti. Tumeweza kwenda sehemu nyingi, na kwa sababu ya experience tuliyopata kule China, tunaweza kujiongoza kwenda sehemu tofauti tofauti bila mwongozi wala usimamizi wa mkubwa wetu. Tunashukuru sana wazazi na pia Tanzania kushirikiana na sisi kwenda China. Asanteni.
Mimi naitwa Dennis Joel, nasimamia kitengo cha mahusiano ya kimataifa, International Relations. Leo tumekuja hapa kupokea wanafunzi wetu ambao walikuwa wameenda China, ambayo kulikuwa na festival kule Tianjin. Wanafunzi hao wametuwakilisha vizuri sana na wamefanya vizuri mpaka wamefikia kilele, na kama mlivyosikia kutoka kwa mwalimu kiongozi aliyeongoza kwenye msafara, walifanya vizuri sana. Hii ni moja ya mambo ambayo tunafanya kwenye kitengo cha uhusiano wa kimataifa. Tunachofanya sisi ni kufungua fursa za hawa watoto. Kila mwanafunzi au kila kijana ambaye anaingia Fountain Gate ana fursa. Najua kuna fursa za mpira, kuna fursa za mambo mengi, za vipaji vingi, ikiwemo kipaji hiki. Kila mwaka huwa tunaandaa safari mbalimbali, iwe za masomo, iwe za kitamaduni au za kimichezo. Kwa hiyo sisi Fountain Gate ni furaha kubwa kuona kwamba wanafunzi hawa ambao wamesafiri kwenda China wamerudi wakiwa na furaha na wazazi wana furaha, na tunajua kwamba wamejifunza vitu vikubwa. Tunachokifanya ni kufungua fursa za watoto wakiwa wadogo, wajifunze fursa nyingi ili wanapoendelea kukua waweze kuwa ni watu wabunifu na watu wanaojua mambo mengi. Kwa sisi kama Fountain Gate na hasa kitengo cha mahusiano ya kimataifa, tunashukuru wazazi, tunashukuru shule na tunashukuru hata mahusiano ambayo tunayo na nchi nyingine ambayo inatusaidia wanafunzi wetu kuwafungulia fursa nyingi za kimaendeleo na kimasomo na hasa kukuza vipaji vyao. Kila mwanafunzi wa Fountain Gate ana fursa ya kipaji fulani. Inaweza kuwa ni ngoma, inaweza kuwa ni masomo, inaweza kuwa ni mpira, inaweza kuwa ni kuchora, fursa za aina yoyote ile. Na kwa kitengo changu kiko very proud kuona kwamba wanafunzi hawa ni wadogo na wengine wakubwa wa sekondari wamefanya vizuri kwenye mambo ambayo tunategemea kwamba wafanye vizuri. Asante.